Watoto wanapozaliwa wanahitaji, na ni haki yao kwanza, lakini wanahitaji wanapozaliwa wawe na wazazi wote wa aina zote mbili, kwa maana ya baba na mama. Sasa hii na actually sio tangu inapozaliwa tu, ni hii inapaswa iende mbali zaidi kabla hata kuzaliwa, kwamba baba anapaswa kuwepo tangu mimba inapotungwa, anapaswa kuwepo wakati mimba inakuwa, na anapaswa kuwepo wakati mimba inazaliwa. Tuseme kwa mfano mtu kama ana ulemavu wa viungo, anamhitaji mama yake, anamhitaji baba yake, kwa sababu huyu tayari sasa anahitaji msaada wa watu wengi. Lakini watu ambao wanaweza kuwategemea 100% si wengine zaidi ya baba yake na mama yake. Kwa hiyo upo umuhimu wa baba, na huu sasa si wa kuamua, ni umuhimu wa kulazimika kwamba ukishamzaa mtoto huyu ni mlemavu, si wa mama na sio wa ndugu zako wengine, ni wa kwako wewe mwenyewe. Tusiwalaumu akina mama. Kwanza niseme kwanza, sayansi inatuonyesha kwamba mtoto anapozaliwa ana 50% ya chembechembe za baba na ana 50% ya chembechembe za baba. Kwa hiyo kama kuna baba kuna mama. Kwa hiyo mtoto unapomuona binadamu yoyote yule ana 50 ya baba na 50 ya mama. Sasa inawezekana ulemavu ni kama basi ni mkosi, basi kuna 50 ya mkosi ya mama na kuna 50 ya mkosi ya baba. Tuseme hivyo tu. Tukienda hivyo ndio tutaweza kuona kwamba kila mtu anawajibika. Kwamba mwanamke angejua atazaa mlemavu basi angejizuia kubeba mimba. Lakini yeye ana hamu, hakuna mama anaye, hakuna binadamu duniani anayetamani kuzaa mlemavu. Lakini tukishampata mtoto amelemaa, basi tukae pamoja tuzungumze, tuone tunaweza kumsaidia huyo mtoto na si kumsukumia mzigo mwenzako. Inawezekana kabisa na tujue kabisa kwamba kwa mfano ulemavu mwingine ni wa kurithi, wanasema vinasaba. Inawezekana vimetoka kwa babu yako wewe mwanaume, lakini kwa sababu hujafuatilia basi ni rahisi kumsukumizia mke wako. Lakini inawezekana hivi ni mazingira ambayo, kwa sababu ulemavu mwingine unatokana na mazingira, mwanamke hakupata lishe iliyokuwa inastahili ambayo labda mwanaume alipaswa kuitoa. Na kwanza niseme tu, awe mlemavu wa viungo, awe mlemavu wa akili, awe mlemavu wa ngozi, hawa watoto, kila mtoto tunasema ana karama alizonazo, na hizi karama zikiendelezwa zinaweza kufanya vizuri zaidi.